Nimefika hapa kumshukuru Mungu. Kwanza ni ushukuru mkuu wa jimbo, lakini vile vile mchungaji Lusekelo, mchungaji Musa, baraza la wazee pamoja na washarika wote kwa ujumla. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu mchungaji Silvanus Msuya, lakini vile vile kuwashukuru washarika kwa sababu Silvanus alifanya mazoezi hapa kwenu na alipokuja tulikuja pamoja, na kuagwa pia ameagwa hapa kwenu. Tunawashukuru sana washarika wote, baraza la wazee, wachungaji kwa namna ambavyo mlishirikiana na mchungaji Silvanus kwa ile huduma ambayo alikuwa anaifanya kwa watu wake. Tunajua Boko mlikuwa pamoja na yeye, mlitutunza sana. Mungu awabariki sana. Nasi tunazidi kuwaombea kama washarika, lakini vile vile tuzidi kuwaombea wale ambao walikuwa wakihudumiwa na mchungaji. Tumekuwa tukipokea simu nyingi sana, na hata alipokuwa yeye mzima. Mimi nazidi kuwaombea wale wazazi ambao walikuwa na watoto wao wenye changamoto, lakini vile vile vijana ambao wameendelea kupiga simu wakiuliza hivi kweli ameenda. Tuzidi kuwaombea. Mchungaji alikuwa anawahudumia na alikuwa anawashauri na kuzungumza nao, lakini tunajua kwamba Yesu Kristo ndiye ambaye anawaponya na kuwapigania. Tuzidi kuwaombea na hao pia, ili Mungu azidi kuwa msaada wao. Na sisi tunasema kwamba kama familia tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunaamini ya kwamba Mungu atatuongoza pamoja na watoto ambao tumebaki. Mungu ndiye kimbilio letu pamoja kama familia, lakini pia ndiye msaada kwenye maisha yetu. Nasi tunazidi kuwaombea sana kwa mzigo, na tunashukuru kwa maombi yenu pia. Mungu awabariki sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.